And that's our topic for today. Tunaongea about the Kenyan military and this war that is imminent, ambayo tayari actually it's happening. Nataka kuuliza, do you have faith ya kwamba the Kenyan military will be able to eradicate the Al-Shabaab?
Kumaliza Al-Shabaab si kitu mchezo. Unajua hatupiganani na nchi ingine. Unajua kama ni nchi kwa nchi inakuwa unaweza piga hiyo nchi. Au sasa ni wanacheza gorilla huo. Sasa ni kugonga, kutoroka chini tena kuanza kupiga, lakini Al-Shabaab sidhani kama kuna hiyo nguvu ya kupigana na Kenya.
Ni ngumu juu pia hao wanajua wamefuatwa, sa lazima pia wao wang'ang'ane, though tuna hope watawafight. Juu tuna lose wasee jo na si poa.
Sioni hiyo vita ikiisha, and what inaweza turn worse, it can turn religious. Eventually this Al-Shabaab ita turn religious.
Leo asubuhi 2 am, kuna mtu mmoja ambaye alienda kwa club fulani iko hapo Mfangano Street hapa tu Nairobi leo, akarusha grenade alafu akatoroka. Luckily hakuna mtu alikufa, watu tu wamekuwa injured, wamerushiwa Kenya National Hospital.
Na huyo ni amateur.
Wamesema hivyo.
Na hiyo ni kionjo.
First official attack. But who bombs a club at 2 a.m. on Sunday? On River Road.
Ndio nakwambia si Al-Shabaab.
Ah, huyo hata mimi nashuku.
Ni amateur.
Unajua sasa hii Sasa hii shida yote ikifanyika ni Al-Shabaab.
Huyo ni trainee.
Hii mambo ya sisi kuatakiwa na watu kutoka Somalia imekuwa imefanyika kutoka a very long time ago, si ndio? Merille wameua Waturkana, it's been happening over and over again. Lakini kwa nini tuna act tu saizi? Sasa ni foreigners wame kidnapiwa, hata si watu wetu wakiuawa, kwa nini hatu act at that time?
Tourist itaenda chini, so lazima government take action.
Kwa hivyo tu value our own lives, tuna value the tourism sector.
Inaonekana hivyo ndo gava iko, hivyo ndo gava iko, haijali watu wao, inajali watu wa nje. Na hiyo si poa.
Hapo mi naweza ona Kenya ilidhani itapata support, sasa imejikuta iko alone kwa uwanja. Ilidhani sasa ikienda huko vile imeleta hao ma military ama ni nini, ati hiyo inaitwaje France sijui na hizo makanti zingine zitawagee support. Sasa unajua Sasa wasi wamekaa wanawaangalia sasa wapigane, hakuna mwenye anawatoa ati sijui wake ati waende wawasaidie.
Makanti zingine kigeugeu sasa.
Lakini US inasaidia, eh?
Unajua tumevamiwa siku mingi, ni vile umesema ni kweli. Tumevamiwa hapa, Waethiopia walikuwa wanaingia Kenya wakianza kuua watu. Hatuku act, lakini unajua Ethiopia ni serikali. Unaona? Si unajua sasa wanaongea serikali kwa serikali. Unajua hiyo kitu inaweza simamishwa. Hata Migingo sasa hii already Zimeshikwa.
Na pirates now.
Lakini Al-Shabaab ni watu sasa, unajua si serikali sasa, hata serikali ya Somalia inaunga Kenya mkono ya kwamba tupiganane tutoe Al-Shabaab kutoka Somalia.
Kenya government inashughulikanga sana when it comes to mambo ya mtu wa America sana sana ama nchi ingine akikuwa kwenye hatari akiwa Kenya, but naona wako reluctant when it comes to us Kenyans.
Huwezi chapana na Al-Shabaab. Al-Shabaab hana harama. Huwezi jua ni nani. Hata hapa hatuwezi jua ni nani Al-Shabaab. So kwa hivyo mkishika dosi mwenyewe itaisha. Lakini usiende kumtafuta huko utajua ni nani. Mother anaweza kuwa Al-Shabaab, mtoi nini. Kuna dosi na wanajua.
Alafu wako na tactics. Ukiangalia Al-Shabaab wamekuwa hapa for a long time. Kwa hivyo wanajua, hata wanajua country yetu vizuri sana, wanajua hata mahali wakitaka kutu attack venye watatu attack vizuri. So naona government ya Kenya the best thing inafaa ifanye ni kukua wasome hiyo tactics zao.
The Kenyan Armed Forces is considered to be one of the most professionally run forces in Africa. Lakini ukiona venye tunasema kwa media, unaona wanajeshi wetu wanasema sasa leo tunaenda pali fulani. Is it wise for them really to tell the media to Kenya wanafanya, and yet unajua the enemy is watching and listening?
Juu wakisema wanaenda huko huko kwenye wanaenda kuattack, wao wasio pia wanajipanga. Sasa wanaenda wana collide, si unacheki? Juu hata wakisema wanaishia huko, si ati hao watu pia wamekaa tu, pia wanajiami. So pia vita inakuwa kali.
Kwani mnafikiri Al-Shabaab ni kutoka Somalia peke yake?
Hakuna kitu wanajua. Hata hapa, hata hizi lugha tu zetu za hapa ziko. Si Wasomali vile wase wanathink.
Kuna Mutiso,
Kuna Njoroge, Omondi.
Yenye tumesema kuna dosi, hiyo dosi akijulikana hii kitu itaisha.
Ni kama
Na sasa ubaya hata akijulikana, unajua akipatikana atamadwa.
Achapwe mara hiyo hiyo.
Unaona, sasa akimadwa
Hakuna solution.
Anaweza tambua wase wengine. Hivyo ndio magava mob za ufanya. Because nacheki hata vile Osama alipatikananga, alimadwa. Lakini kama angepatiwa hiyo fair trial, aseme kuna wase wengine, at least angetambua jeshi yake.
Juzi pia ni aje huyu anaitwaje Gaddafi. Same thing, amemada. Hata wacha tusikiende stories za Gaddafi na nini. Kuna msee mwingine, mnakumbuka hii Prudential Estate? Huyo mwizi walikuwa ameenda kusanya hao fulani. Sasa vile alipatikana, imagine alicalling radio station akasema yako willing to surrender, alikuwa anaitwa Steve. Guess nini, makarao walimada kabla hawajampatia hiyo time ya kusurrender. Na si ati alikuwa mmoja, walikuwa wengi, na alikuwa amesema tutambua jeshi yake. Walimada, so hata sioni mahali tunaelekea.
Na amesurrender.
Na amesurrender.
Kwa hivyo huoni kama kuna point to this war?
Haina.
Mi sioni kama kuna point sana.
Si ndio tutaumia.
Juu si ndio tutaumia, unaona?
Kenyans ndio wataumia.
Hata labda
Unasema Kenyans wataumia.
Kenyans wataumia kwa wengi.
Wengi sana.
So
Tunaishi in fear. Huwezi kaa hata mahali, huwezi enda out, huwezi hata church unashinda umeangalia mwenzako.
Mi hata naona hao Kenyan government ingeacha wenye walikidnapiwa watu wa country yao wakuje kurevenge Al-Shabaab, lakini si sisi kwa sababu
Wameingilia maclub sahi, hakuna kuhappen.
Where we coming
Ama kwanza wangedili na Al-Shabaab wale wako within Kenya kwanza.
Exactly.
Wale wako
You deal with the enemy within.
Anyone is a suspect.
Before you go out. Na wewe unakataa.
Mimi nakataa kwa sababu hatuwezi kubali nchi yetu tukujiwe na turarasiwe kila siku, na tuko na army ambaye wanafanya more than 30, 39 years.
Sasa watadili nao, wacha
Ulisikia mkubwa wa army alifanya kazi more than 39 years na hajawahi ingia vita yote. Kwa nini tunalipa army na wako na Kenya yetu inasumbuliwa? So lazima tupiganane na lazima sisi tukuwe tayari kwa kila kitu, tusianze kulia kwa sababu Tunakuwa tayari, si nchi yetu iko kwa vita kwa watu wakora, so lazima tukuwe ready.
So tukiatakiwa je?
Lakini si kupigana na Al-Shabaab.
Na the innocent Kenyans.
Ah, sisi lazima tukuwe ready kwa kivyovyote.
Vile Museveni alikuwa ready. Museveni alikuwa ready for us.
Yeah, you see, kwa sababu nchi yetu iko kwa vita, so lazima tukuwe ready, tusilie. Mtu mmoja amegongwa ati wow, tukianza kulia sisi wote itakuwa kivingine.
Lakini hebu nikuulize, angalia venye saizi economy yetu inakaa.
Economy itaenda.
Ona inflation yetu saizi inapredictiwa ita hit 20% this month. Sawa sawa. Alafu tunaenda war. Na ujue hapo ni pesa inatumika. Kwa hivyo is this really the best time kwenda?
Dola itaamuka, mafuta itaamuka, economic itaenda juu.
Ngapi?
Saa hizi tu kwa sababu Tuko kwa war.
Na tuko on war. Unajua sisi ndo tuna fund hiyo war.
Sisi ndo tuna kila kitu itaenda juu kwa sababu ya tuko kwa vita.
Taxpayers money.
Lazima hizo majeshi watumie kila chakula mzuri kwa sababu kwa vita. Lazima mafuta ikue.
Hizo mabiscuit zao za chuma.
So kila kitu itaamuka. Lazima sasa tukue ready tena. Kwa uchumi kuinuka.
So tunaumia mara mbili.
Tunaumia.
Tuna fight na bado.
Kwa hivyo unasema ya kwamba uchumi itaendelea kusuffer, lakini tukue tayari uchumi wetu kuendelea kusuffer.
Tujiweke kama nchi. Tujulikane.
Sasa ya Kenya wana shida mob sana. Hata ukishinda hapo ukiwaambia juu ya kama sasa ukienda sasa za maslums, hata wanaweza ingia hiyo Al-Shabaab. Juu wanaona hata ni bure kuendelea kupigana na inawagedo.
Kwa hivyo is this really the right time kwenda war na venye hatuna hata pesa hapa?
Hata watu notice kuna war. Juu you are so pressed and stressed, hata unotice kuna war, unaionea kwa TV.
Vile hasa wangefanya, wangekuwa waliendaga huko kitambo. Unajua hata wangekuwa wamefunga borders kutoka kitambo, hawa sasa wange penetrate kutoka kitambo. But vile wameachiliwa tu waingie tu, sasa ni wame refugee na wakatake advantage. Wakaonelea sasa juu sasa ni masofti. Unajua wametuzoea tu.
It's like Kenyan military are responding to a mosquito bite with a hammer. Hakuna venye unaweza pigana na hii. It's like watumie tactics, wachague watu wajue. Wakuja watume wao watu wa kufanya ma FBI ma wherever huku chini chini. Wachukue moja moja wakiendaga. Si wanajua hiyo siri, wanajua venye wanafanyanga kwa ma vigilante wengine. Wacha kutuambia ati kwa hao watu si ka nchi hiyo.
Hebu lakini niwaulize, kuna huyu Sheikh anaitwa Sheikh Hassan Turki, he's a senior Al-Shabaab leader. Na amesema ya kwamba Kenya simekuja kuingia kwa our holy land kutu attack na sisi tutawa attack. Na akasema economy yenu iko sawa, mko na tall buildings na nini, we will hurt you, we will attack you where it hurts most. Unafikiria kwamba serikali yetu ina take those
Hatuogopi. Kama una watch matatu wewe Sheikh.
But do you think, listen, unaona kwamba kweli serikali yetu ina take those threats seriously?
Unaona sasa wamekimbilia wapi? Kwenye kuko kunoma zaidi. Hata wangeshughulikia huku kwingine juu wame concentrate huko sana, wataanza kukuja huku kwenye hakuna security, alafu huku nani ataman na kila mtu ameenda huko.
Unajua ile shida iko, kila mtu ambaye ako kwa vita lazima atajidefend kusema ya kwamba hata mtu kama ameshinda nguvu atasema ya kwamba nitapiga mahali fulani, nitapiga mahali fulani, so hiyo isitutishe.
Vitisho vya
Wewe hakutakuwa na revenge attacks zote, wewe utishiki wewe.
Hiyo isitutishe kwa sababu unajua kitu moja tuangalie.
Juu yako mbali.
Unajua hata Gaddafi juzi kabla hajaenda alikuwa anasema ya kwamba ako sawa. So sisi tulimuona ya kwamba kama ameuliwa. Yeah, you see, mtu atajitetea kwa sababu hakuna mtu atasema ako kwa vita atasema ya kwamba hawa watu wazee wametugonga.
Na ukumbuke venye walifanyia Uganda hii tu juzi. Uganda si walituma troops zao wakaretaliate hao wakafanya revenge attacks. So unaona kama Kenya tuko special sana, tutaenda tuwaattack huko watuachie tu.
Kutakuwa na kitu, lakini hiyo kitu lazima tujue, hata sisi tutafanya huko kitu.
Mi sioni kama kuna hiyo security hivyo. But still you are trying. Si ati tumekaa tu tumezubaa tu tunangoja vitu zituhappenia. Wanajaribu. It's only that huwezi kwa ati umeget kila kitu right at the same time. Unaona? Kuna zingine zinakwanga zina backfire.
Yenyewe wamejaribu kufanya kuweka hizo security. Cause hata ukicheki huko kama huko hivyo kwa borders kwa sea nini nini, mahali wale walikuwa wamezoea kuingililia, kuna makarao wengi wamewekwa huko.
Me, I believe Kenya is a holy land na it's a chosen land. Na sioni venye God atatu bring out successful na pia as winners, kwa sababu na believe sisi tuna trust in prayers, na despite everything kama tuliweza saya post election, hata sahi tutashinda.
Minister ametoa amri, so sasa ni up to jeshi yetu na security yetu kufanya hiyo mpango, kwa sababu wamefunzwa, jeshi wamefunzwa hiyo vita na watatackle. Sasa wale wa internal security, unaona wale wa police AP wanafaa kuangalia, si Nairobi peke yake, unajua Kenya ni kubwa, so lazima waangalie Kenya mzima. Yeah, so si mimi sisemi ya kwamba minister abadilishwe, you see, mtu mwingine aletwe, no. So itakosa.
Ishi inaweza kuwa in a way that tunaweza kuwa na dialogue. Unajua zingine silence is golden.
Uta have na dialogue na Al-Shabaab. Militia.
Anything is possible.
Unajua kuishi in fear si vizuri. Unajua mnakaa mnaishi in fear kila saa. Ujui ni nani.
But sasa that's where the government comes in, kwa sababu it's supposed to protect its citizens.
Hiyo ndio tumechagua serikali.
Yes.
Kama economy imewashinda ni vita.
Okay, lakini sawa sawa, haya ndo maoni ya watu hapa kwa matatu. Kwa sasa tunaenda kwa street kupata maoni.
Wewe unaenda kwa streets peke yako. Wewe unasikia kuna Al-Shabaab. Kama me I'm safe in this matatu, wewe enda.
Wacha mimi niende kwa streets basi kupata maoni huko, then we'll be right back.
Mimi naonelea yenyewe kusema kweli wanafanya kitu mzuri, siwezi kusema ni mbaya wala ni mzuri, lakini yenyewe hiyo ni amri hiyo, unajua yani kama mtu akikuingilia kwako nyumbani unaona ni mbaya.
Wenyewe sasa wametukosa heshima na sioni haja waanze kututishia, na tuna gava na tuna army, na hiyo army imekuwa ikitrainiwa.
Maisha ishakuwa ngumu, tukipoteza hiyo do ya tourism si poa, so wacha tuwafunze adabu, wacha kumess na sisi.
Naona ni kitu mzuri wakomeshe hiyo vita, alafu wengine wasaidike, wengine wasikufe bure.
Venye wametuma majeshi huko akaenda huko, na hata ingine walikuwa nafaa kuwa wamefanya kitambo, sio saa hii.
JB, si nimerudi. Ni unaogopa? I'm back. Na tukapata maoni huko kwa streets.
That's very serious, yeah.
Tumeshazipata.
Haraka, haraka.
And now we're taking a short break, but in the meantime, send your comments to 8398.
Yes. Tell us all the suspects. We'll go for them ourselves.